Neno la siku ya leo linatoka kitabu cha Zaburi sura ile ya 34 mstari wa 8. Biblia inasema, onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri heri mtu yule anayemtumainia. Nataka nizungumze naye ndugu naye nitazama popote ulipo. Hakikisha unamuonja Yesu. Kuna amani, kuna furaha, kuna ushindi na kuna uzima wa milele ukimuonja Yesu. Lakini kuna watu walionja ulevi wakaribikiwa maisha yao. Kuna watu walionja uzinzi wakapata magonjwa ya zinaa, kasonono, kaswende, HIV na magonjwa mengine, kwa sababu walionja roho ya uzinzi na imeleta shida kwenye maisha yao. Kuna watu walionja utaji wa madawa ya kulevya wakaribikiwa maisha yao. Kuna watu walionja wizi wakapigwa wakauawa. Kuna watu walionja ujambazi wakafungwa jela kwa sababu walionja vitu vya uovu. Lakini leo nimekuja kukukaribisha ndugu unayemtazama, mwonje Yesu. Na kama hujaokoka ni heri chukua nafasi ya kuokoka, muamini Yesu aye Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na wewe uliyerudi nyuma, tengeneza. Una nafasi ya kutengeneza, maana hizi ni siku za mwisho. Yesu anakupenda sana. Ndio maana anasema onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Ukimwonja Yesu unakuwa na uzima tele. Ukimwonja Yesu unakuwa na amani tele. Ukimwonja Yesu unakuwa na ushindi kila wakati na kila eneo la maisha yako utashinda. Onjeni muone, onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Yesu ni mzuri. Yesu ni mzuri mno, muonje leo. Nami nakukaribisha ndugu unayemtazama popote ulipo, hakikisha unamuonja Yesu katika maisha yako. Na kama ulikuwa umeonja ulevi, achana, dhambi inaua na dhambi inachinja. Chukua nafasi hii ya kumwamini Yesu. Na Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima milele. Muonje Yesu uwe na amani katika maisha yako. Share ujumbe na watu wengine, na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ni mimi Pastor Musa Kilamba. Amen.